Ligi. Kwa hiyo sisi focus yetu kubwa ni Simba kwanza na kuhakikisha kwamba inakuwa moja ya vilabu bingwa barani Afrika.
Imeendelea kutoa funzo kwa vilabu vingine ndani na nje ya nchi.
Ni kweli kabisa na kama nilivyosema awali, msimu huu ni moja ya misimu bora zaidi, na kama ambavyo mmeona tumeendelea kuwa na kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora, na kazi yetu kubwa sisi ni kuhakikisha tunafanya vizuri zaidi katika mashindano ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Asanteni sana.
Sio wengine tumekuja late kidogo. Kwanza hongera kwa hatua hii kubwa, na tupate kwanza neno kutoka kwenu kwenda kwa mashabiki wa Simba ambao leo wamekosekana kwenye mchezo huu.
Kwa kifupi, mashabiki hawajakosekana. Mmeangalia toka tumepata adhabu ile kutoka CAF, mashabiki wetu wamewajibika na sisi pamoja. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club popote pale walipo kwa kuendelea kuonesha imani yao kwa timu yetu, na hiyo kwetu sisi ni heshima, na hivyo ushindi huu ni ushindi wao.
Kwako kama CEO wa timu na nafasi hii, timu inafuzu kwenye hatua robo finali na ikifuzu marejeo ya Simba kwa mwaka 2021 wakiwa kwenye ligi ya mabingwa inamaliza ikiwa kinara wa kundi. Kwa nafasi yako kama kiongozi ni faraja kwa kiasi gani na neno lako kwa wanasimba?
Faraja ni kubwa sana, sio kwangu tu mimi, lakini naamini kwa wanasimba wote duniani kote, na kama nilivyosema awali, kazi yetu ni moja, kuhakikisha tunarejesha heshima ya Msimbazi, kwa sababu timu yetu ni timu ya Dar es Salaam, timu ambayo ina historia kubwa. Mwaka 74 timu yetu ndio ilikuwa timu ya kwanza kuqualify katika robo finali, na kwetu sisi imetupa fursa ya kuonesha ukubwa wake na vile vile kuonesha ni kwa jinsi gani timu yetu imekuwa ikijiandaa vizuri tunapofanya mashindano haya.
Nusu fainali ndio
Kumekuwa na sapoti kubwa pia kutoka kwa serikali. Pengine kwa hatua hii inaweza ikawa ni zawadi kwa Mheshimiwa Rais kwa sapoti ambayo amekuwa akitoa mara zote kwa vilabu vyote.
Ndio maana leo magoli mawili tunategemea tutapata kapu la mama, na ushindi huu naamini utakuwa ni chachu, kwa sababu pia tumeona jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo anazifanya katika sekta ya michezo. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tunamshukuru mama na tunaamini kwamba ushindi huu utakuwa sio mwisho bali ni mwanzo wa mashindano yanayofuata.
kuvuka nusu.
Asanteni sana.
Asante sana.